Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ameeleza kiwango cha mchezaji wao Laurindo Depu, raia wa Angola ambaye amejiunga na Yanga kwenye dirisha dogo la usajili. Kamwe anasema football hii wachezaji wazuri hawapatikani kwa maneno. Kamwe amesema haikuwa rahisi kwao kumpata Dupe, wametumia jitihada kubwa kupata saini yake. Huyu hapa Ali Shaban Kamwe.
Sio aina ya wachezaji ambao wanatakiwa ujaze maneno mengi unapomwelezea. CV yake, ubora wake unajulikana. Huyu Depu kwa imani ya Kiislamu unatakiwa tu upige bismillahi rahmani rahim, alafu kae zako. Mshambuliaji wa viwango vya juu, mshambuliaji mzuri, mshambuliaji ambaye ana uzoefu wa kutosha, ameshafanya makubwa sana kwenye timu ya taifa ya Angola, ameshafanya makubwa sana alipokwenda huko nje kutafuta maisha yake ya kimpira, na haikuwa rahisi sisi kumpata Depu kuja hapa. Tumepambana sana. Coach wetu Filipe, kocha wetu Pedro amefanya kazi kubwa sana kumshawishi Depu kuamini project yetu. President wetu kafanya kazi kubwa pia kuhakikisha tunampa project nzima na anaielewa. Na mwisho tumpongeze bosi wetu Ghalib Said Mohamed, ametoa kibunda. Kuna watu nimewasikia asubuhi hapa wanazungumza kwamba Yanga ina tabia ya kutazama wachezaji wanaowataka alafu Yanga wanapita nao. Football hii wachezaji wazuri hawapatikani kwa maneno, hawapatikani kwa ngojera. Huwezi kuwa unamtaka mchezaji unaambiwa lete dola 200,000 tukuuzie mchezaji, alafu wewe unawaambia kwenye 200,000 mimi mtanipa ngapi? Huwezi kupata mchezaji mzuri. Ndio maana sisi tukifika, engineer amenyoka, hela imetoka, mtu anachukua hela yake anakuja Yanga. Lakini ukienda kwa na mawazo ya 10%, 20%, utaishia kuwapata hawa hawa tu wachezaji wa kawaida ambao hawatakupa chochote cha kimafanikio.